Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tuko na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Rama, mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bukheri wa afya.
Au sio?
Bila shaka nawe pia.
Sawa bana, tunakwenda kutazama taarifa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Simba imeondoshwa katika mashindano makubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Barani Afrika, yeah.
Wameishia katika hatua ya robo fainali na hawakufungwa kule Simba.
Robo finali.
Ndio,
Wamefungwa 1-0, ila wao nao walishinda.
ndio, yes, kwenye aggregate, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba ngoma ilienda draw kule, ile aggregate ndio imeondoa Simba.
Kwa hiyo kwenye matokeo ya jumla tunasema sare 1-1. Yes. Ndio. Aggregate haijaondoa. Si ndo 1-1 aggregate matokeo ya jumla, isipokuwa mikwaju ya penalti imewaondoa.
Ndio, ndio, ndio imeondoa Simba.
Yeah.
Yes, hiyo tuweke sawa kwa watazamaji wetu.
Kuweka sawa ni kwamba unajua katika hatua za mtoano mechi ya kwanza inakuwa kama kipindi cha kwanza, mechi ya pili inakuwa kama kipindi cha pili katika mechi.
Ndio.
Kwa hiyo mechi zote mbili matokeo yake ya jumla ndio yanaamua nani kafungwa. Sasa Simba walishinda 1-0, Wydad walishinda 1-0.
Na kule 1-0.
Kwa hiyo ukichanganya matokeo ndio hiyo unaosema aggregate ni 1-1.
1-1.
Yes. Sasa mkifikia hapo, CAF inabidi wafanye utaratibu mwingine kwa kanuni.
Ndio.
Lazima mmoja ang'oke, mmoja asonge mbele. Zamani walikuwa wanarusha shilingi. Wewe una mmoja anachagua kichwa, mmoja mwenge kwa lugha nyingine, si ndio?
Mwenge, yes.
Lakini sasa CAF katika uboreshaji wa michuano yake na kanuni ziendelee kuwa fair, ziwe za haki, wakaona kwa nini mpate mtu wa klabu ya kusonga mbele nyingine ibaki kwa shilingi?
Ndio.
Rahisi hivyo? Hapana.
Haiwezekani, ndio.
Lazima wa kusonga mbele na wakubaki wapatikane kupitia mchezo wenyewe moja kwa moja. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mikwaju ya penalty. Penalty 5-5 lazima zitoe mshindi. Asipopatikana katika penalty 5-5 za awali, zinaongezwa penalty 1-1, 1-1, 1-1 mpaka mmoja ang'oke, mmoja asonge mbele. Ndio maana huwa inasemekana nasibu ni 50 kwa 50, yani probability.
Ndio. Ndio.
Yes, ni kwamba hazina mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Sawa, sasa hapo tunazungumza pia baada ya Simba sasa kutoka kwenye mashindano makubwa barani Afrika, lakini amevuna mteo wa kutosha kweli kweli.
Ndicho kilichowatoa Simba kwa lugha nyingine. Yeah. Mteo unamaanisha fedha.
Fedha, yes, dola 650,000 za Kimarekani.
Okay. Yeah. Ndio. Ndio. Hakika. Ndio.
Bana, hizi fedha ni nyingi ukizileta sasa kwenye maisha yetu ya kawaida, hususan katika nchi yetu, zina athari gani hizi pesa kama unaziweka katika jamii?
Hakika ni nyingi haswa. Ndio. Kwanza ili ujue kwamba zina athari kiasi gani, labda tuziweke katika fedha zetu za Tanzania, shillings.
Ndio.
Ni kweli kwa mujibu wa CAF, timu yoyote ikishafuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia kwa wadhamini wake ambao bila shaka Data Sports hamtapenda niwataje, sije ukapigwa invoice na management yako, sio?
Ndio. Ndio.
Ni kwamba dola 650,000 kwenye fedha zetu za Tanzania kwa mujibu wa viwango vya Benki Kuu ya Tanzania vya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023, dola moja ya Kimarekani ilikuwa inabadilika kwa shilingi 2325 na senti 34. Sasa ukizungumza dola 650,000 za Marekani, ili ujue katika uziweke katika shilingi, maana utachukua dola 600,000, yani 650,000 zidisha mara 2325 na senti 34. Kama zimezidishwa vizuri na watazamaji wako, basi hapo jibu lako utapata bilioni 1 milioni 511 na 471,000.
Ndio.
Ni fedha nyingi mno mno mno. Kwa sababu gani? Maana yake ukisikia neno bilioni 1, watazamaji wako nawakumbusha ni milioni milioni uzipange ziwe alfu, ndo bilioni 1.
1,000, yes.
Sasa ikishafika hizo alfu, alafu kwenda milioni milioni tena nyingine 511, alafu na 471,000, ni mapesa mengi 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 mengi. Hata ukichukua kwa mfano bilioni 1, mfano tu bilioni 1 ambayo ni sehemu ya bilioni 1 na milioni 500 na 471. Kama unaamua bwana sisi kila siku unachomoa 50,000, yani kama ni fedha umezipanga pale hizo, unachukua 50,000 unampa shemeji yangu au unampa bi mkubwa au unampa shangazi, mfanye matumizi kwa siku.
Kwenye bilioni 1. Ndio.
Alafu wewe unakaa uko na laptop yako au simu au TV vyovyote vile, kishikwambi, unaangalia tu Data Sports, Data Sports.
Data Sports, mambo yanasemaje huko Data Sports?
Basi unaweza usifanye kazi wala kufanya shughuli nyingine, unaangalia tu Data Sports na kunywa juice kwa miaka 54 na miezi 8 ndio itaisha bilioni 1.
Ndio.
Kukuonyesha ni nyingi kiasi gani.
Kwa?
Kila siku 50,000 unachomoa ziende zikatumike.
Ndio.
Kila siku utaishi miaka 54 na miezi 8 ndio utatumia senti ya mwisho katika bilioni 1.
Miaka 54. Maana mimi nikizipata sifanyi kazi.
Miaka 54 na miezi 8.
Nikizipata mimi sifanyi kazi.
Sasa jumlisha na umri wako ulionao.
Sio maana nasema sasa nafanya kazi ya nini nikizipata mimi hizo?
Sasa ukishakuwa na hizo bilioni 1, milioni 511, 471,000, hizi ukiziweka katika matumizi ya maendeleo katika nchi yetu, zina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Kwa mfano, Kwa mujibu wa TAMISEMI, darasa standard, darasa lenye kiwango ukilijenga, si ndio?
Ndio.
Kiasi cha shilingi milioni 20 ndo kinaweza kikatosha kwa wastani kwa nchi zima. Popote ukienda kujenga darasa litakuwa na kiwango haswa kile kinachotambulika na kinachokubalika kwa mujibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa mujibu wa serikali kwa lugha nyingine.
Ndio.
Sasa ukichukua hizi fedha kwa mfano ukaamua ziende kujengea madarasa, basi zitajenga madarasa 76.
Madarasa.
76 safi ya kiwango cha ubora wa hali ya juu sana na kupitishwa na TAMISEMI na Wizara ya Elimu, ambazo madarasa hayo yatachangia kwa kiasi kikubwa kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata elimu katika madarasa safi.
Ndio.
Tunasema kwa mfano kwa sababu sidhani kama fedha za Simba zitaenda kutumika kwenye shughuli za madarasa, kwa sababu mfano zikienda, hii ni assumption, zikienda kufanya hivyo madarasa 76.
Ndio. Lakini tumeangalia kwamba ni zikienda kujengea 76.
Yes, kwa sababu tunajua serikali yetu awamu ya sita iko vizuri, inatekeleza majukumu hayo ya ugawaji wa elimu, ikiwamo kujenga miundombinu ya utoaji wa elimu kama madarasa kwa ufanisi kabisa, serikali ya awamu ya sita chini ya Madam President Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Sasa nimechukulia tu mfano thamani ya hizo pesa zinao uwezo wa kujenga madarasa 76 ya viwango.
Ndio.
Lakini kwa mfano unaamua hizi fedha Simba yani wanaamua tu mfano ziende zitumike kugaia vijana wajasiriamali, kugaia kina mama wajasiriamali mikopo au kuwapa tu mitaji.
Ndio.
Ikaamua kwa mfano itoe milioni mbili mbili, basi vijana 755 watanufaika na fedha hizi, kila mmoja atapata milioni 2.
Sio vijana 70. Bana, nasisitiza kwamba kama atapewa kila mtu milioni 2 kwa ajili ya mtaji, yani ikitokea mfano tu ni vijana 700.
755. Yes. Yeah. Mfano tu 755 ni kiasi kikubwa sana cha fedha.
Bana, hatari. Ndio.
Hata kwa mfano akiamua tu Simba hizo fedha zote wanaamua tu, wanajitoa ufahamu yani, wanawamwagia pale wachezaji wao na benchi la ufundi. Wachezaji unajua kikosi cha kwanza labda wako 30. Basi chukua na waziada, chukua na benchi la ufundi, jumla wawe 50. Wakigaiwa zile fedha, kila mmoja atapata milioni 30.
Wakiwa
Kila mmoja, yani wakiamua wao Simba zile fedha zote waamue kuwapa wachezaji wao, benchi la ufundi, tufanye na kina Ahmed Ally tufanye wawe 50.
idadi yake 50. Yes. Ndio.
Wakigawana kila mmoja kwa uwiano ulio sawa, kila mmoja atapata milioni 30 kwa wastani.
Milioni 30.
Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo zinapokuja katika nchi yetu zinaongeza kuchachamua mzunguko wa fedha nchini, ambayo hiyo ni faida kwa klabu ya Simba, kwa mamlaka zilizopo katika ukusanyaji wa kodi, lakini pia kwa ujumla shughuli za maendeleo nchini kwa fedha hizo zilizotokana na jitihada zilizofanywa na kikosi cha kocha Robertinho hadi kufikia hatua hiyo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bana, hatari. Ndio.
Ni fedha nyingi sana.
Ndio.
Yes.
Bana Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru sana. Umetoa ufafanuzi wa kutosha kweli kweli. Kama kuna cha kuongezea labda.
Shukran jazila, mimi naona imetosha.
Ndio. Na mimi niseme asante sana.
Yeah. Ni mambo ya fedha.
Ndio.
Yeah.
Bana, ni mambo ya fedha. Umepata kusikia kwamba fedha za wekundu wa Msimbazi Simba kama zitatumika kwenye jamii bana ni nyingi kweli kweli, na usichukulie poa. Simba Sports Club, mnyama mkali amefanya vyema na amestahili hiko ambacho amekipata. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bye bye.